Eat the fruit, lose the garden. Nikiwa na maana kula tunda poteza bustani. Kichwa cha somo kimekaa hivi. Nikiwa na maana bustani ni hatima ya mtu ambayo Mungu amempa. Na tunda inaweza ikawa ni kitu ambacho huyu mtu kinamvutia zaidi, lakini kinamtoa kwenye wito au kitu ambacho Mungu amempa. Tunda inaweza ikawa ni tabia, tunda inaweza ikawa ni kitu chochote kile ambacho mtu kinamvutia yeye kukifanya na then kinampotezea garden. Ukienda kwenye Biblia tunaona Mungu katika kitu ambacho anamkabidhi mwanadamu cha kwanza katika uongozi wake, anamtuma kamiliki, akimuonesha hatima yake, anamweka kwenye garden, lakini anamwambia kwenye miti yote kwenye garden utaruhusiwa kutumia, lakini kuna mti mmoja, kuna tunda la mti mmoja ambao hautaruhusiwa kutumia, na tunda lenyewe linaitwa tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Lakini tunaona mwanadamu end of the day anakuja anatumia lile tunda na then anapoteza garden. Mungu anamfukuza kwenye garden. Hatuoni Mungu tena akisimama pamoja naye, tunamwona Mungu akimtoa yule mtu kwenye lile eneo. Kuna baadhi ya position ambazo watu wanawekwa na Mungu kabisa, au Mungu anaweza kataka uwepo, lakini kuna aina fulani ya manifestation ambayo ukaionyesha, Mungu akakutoa ile sehemu, au deserve kuendelea kukaa. Kuna baadhi ya watu wamepoteza hatima za kwao kwa sababu ya rafiki zao. Kuna baadhi ya watu wamepoteza hatima zao, spidi zao kwa sababu ya watu waliokuwa wanawazunguka. Ni nini hataki kuachana na wale marafiki? Wengine ni tabia, unakuta ni tabia inamfanya aendelee kukaa mahali pamoja. Adam anapoteza garden, haimaanishi Adam akuwa mtu imara. Mungu alimweka Adam ni mtu imara sana. Ukienda kwenye Biblia anakuambia Mungu aliwaruhusu wanyama wote wapite mbele ya Adam, aone majina ambayo Adam atawapa kama ndio majina ambayo alikuwa ameyapanga. Adam akawaita wanyama wote majina ambayo yale yale ndio yalikuwa kwenye mind ya Mungu. Kwa Mungu namba moja akajihakikishia Adam ana mahusiano mazuri, ana uwezo wa kupick taarifa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kile Mungu ambacho kwa anataka kukifanya Adam amekitimiza. Haleluya.
Amen.
Lakini Adam akapewa mwanamke ambaye mwanamke alikuwa ni source ya yeye kupoteza garden. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini Adam alichukua mke kutoka kwa Mungu? Mungu anaweza kukupa kitu chochote. Mungu anaweza kukupa rafiki, Mungu anaweza kukupa watu, lakini ni jukumu lako kuwatrain wale watu kulingana na maono yako. Yeyote anayekuja mbele yako anatakiwa ajue wewe ni mtu wa namna gani, nini unapenda, nini haupendi. Na kama hawezi kufuatisha hivyo vitu, ni eli atoke kwenye maisha kwako. Kuna baadhi ya marafiki wanakuja kwenye maisha kwako, lazima wagundue kabisa kwa ukaribu kwa wewe sio mlevi. Lazima ugundue kabisa kwa karibu kwa wewe huteti watu wengine. Lazima ugundue kabisa wewe kwa karibu, wewe huwezi ukadhulumu, ili kama anaweza akakaa akae, kama hatoweza aondoke. Adam akashindwa kumtrain huyo mtu vizuri, na huyu mtu aliposhindwa kutrainiwa vizuri akawa ni source ya kupitisha kitu kwa Adam, na then wakajikuta wote wawili wanafukuzwa kwenye garden. Huenda Adam alifikiria huyu mtu ameletwa na Mungu kwenye maisha kwangu ni tayari ameandaliwa. Haleluya.
Amen.
Na kumbe kumwandaa na kumtazamisha ilikuwa ni kazi ya kwake. Aidha huyo mtu awe anataka, aidha huyo mtu awe